Mafanikio ni nini? Na kwako neno mafanikio hasa linamaanisha nini? Je, kuna tafsiri moja ya mafanikio inayojitosheleza au mafanikio yanaweza kumaanisha kitu tofauti kwa kila mtu? Karibu tupitie baadhi ya maeneo kwenye maisha ambayo watu wengi wamekuwa wakionyesha kuwa wamepata mafanikio. Labda kwa mifano hii halisi inaweza kusaidia na sisi kupata japo picha ya nini mafanikio kwetu sisi. Kwani ni dhahiri kuwa kama utashindwa au utakuwa unapata utata wa kuelezea mafanikio ni nini, japo kwa lugha rahisi au maneno machache, basi huenda uhalisia wa mafanikio yenyewe usiwe kabisa sehemu ya maisha yako. Yaani maana yake huenda usifanikiwe kwa kushindwa kuelewa mafanikio kwako ni nini. Sasa kuna baadhi ya watu ambao kwao hali ya kufanikisha jambo fulani inaweza kuwa ni mafanikio. Fikiria lile jambo ambalo umekuwa ukipambana nalo kwa muda mrefu zaidi, lolote lile, halafu jambo hilo umelifanikisha. Haya inaweza kuwa ni mafanikio kwako. Kwa watu wengine huenda wakifikia malengo waliojiwekea kwa muda fulani, hayo huwa pia ni mafanikio. Kwamba ulidhamiria kufanya kitu fulani au kufikisha kitu fulani, kufikia muda fulani, halafu ule muda ukafika na ukawa umefanikiwa kufikisha, basi hayo ni mafanikio pia. Kwa hiyo mafanikio yanaweza kuwa kwenye malengo kutimia. Na jambo lingine inaweza ikawa tafsiri ya mafanikio ikiwa mtu atapata labda hadhi fulani kwenye jamii au kupata umaarufu au tuongelee kujulikana, lakini ni kule kujulikana sasa kwenye faida, kwamba ametokea kujulikana sana lakini kujulikana kwake kunamletea faida kubwa. Kwa hiyo hayo yanaweza kuwa ni mafanikio kwa mtu mwingine pia. Na ukumbuke mafanikio kwa mtu mmoja huenda isimaanishe mafanikio kwa mtu mwingine. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza kuwa akiona kupata umaarufu ni mafanikio, na kuna mwingine inawezekana kupata umaarufu sio mafanikio kwake. Kwa hiyo hiyo ni sehemu nyingine au tafsiri nyingine ya mafanikio. Na jambo lingine ambalo linaweza kuwa ni tafsiri ya mafanikio huenda kwa mtu mwingine ni kupata utulivu kwenye maisha. Na kupata utulivu kunaweza kuja na tafsiri nyingi. Kuna mwingine huenda ni ndoa, kupata mke mzuri au kupata mume mzuri, kupata watoto, utulivu unaopatikana katika maisha yale ya kifamilia, kuwa na familia. Kuna mtu mwingine ni mafanikio makubwa, amekuwa akiishi siku zote anatamani kuwa na familia, kwamba mimi kwa kweli nikiwa na familia nitaona nimefanikiwa sana. Na usichukulie ni jambo dogo, yani usichukulie poa, kwa sababu kuna mwingine anaweza kuwa akapata hata pesa akaishi na umri wote, lakini haoi na hajawahi kuoa, au akioa ndoa zinaharibika, yani kunakuwa hamna kinachoendelea. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba lile neno nilosema kwamba mafanikio fulani kwa mtu mwingine huenda yasimaanishe chochote kwa mtu mwingine. Na mtu mwingine anaweza akayabeza, si ndo mafanikio gani, lakini kwa mtu mwingine anamaanisha kitu kikubwa sana. Sawa sawa, tuendelee na mbele. Kuna swali lako kubwa sana ambalo litakufanya wewe pia ukae kwenye sehemu yako na kujiuliza wewe unatengeneza nini au wewe kwako kuko vipi. Na kitu kingine ambacho kinaweza kuwa ni mafanikio kwa wengine huenda ni kuajiriwa, na kwa wengine huenda ni kujiajiri kwa ajili ya kupata ule uhuru wa kujitegemea, kujiendesha na kujiamulia ratiba na mambo yao wenyewe. Kwa hiyo inaweza kuwa ni mafanikio kwa watu wengine kabisa. Yani mtu anaona kwamba anaweza kuwa anafanya biashara yake lakini akaona hapana, yani sijafanikiwa bado, nikiwa nimeajiriwa mimi ndio nitafanikiwa. Na kuna mtu mwingine anaweza kuwa ameajiriwa au hana cha kufanya, anaona kwamba akiweza kujiajiri kupata kitu fulani cha kujiendesha mwenyewe, aka call shots yeye mwenyewe ndo akawa anasema bwana nunueni hiki, msinunue hiki, weka hiki hapo, kwa nini umefanya hivi, akamfuta huyu kati akamweka. Kuna mtu mwingine anaona hayo ni mafanikio. Kwa hiyo mafanikio kwa mtu mmoja na hayamaanishi hivyo kwa mtu mwingine, sawa. Na jambo lingine ambalo linaweza likawa mafanikio kwa wengine, kuna wengine mafanikio kwao ni kumiliki vitu, material things. Yaani kuna watu labda wanaona akiwa na nyumba ni mafanikio, akiendesha gari, akiwa na gari yani ya kutembelea pia ni mafanikio, na vitu kadhaa vya thamani, kwa hiyo pia ni mafanikio. Na hapa najua pamewashika watu wengi sana kwenye jamii, na hata inapelekea watu wengi kuanza kuwaiga watu wengine, yani kutaka kuishi maisha ya watu wengine kwa sababu tu ya vitu watu wengine wanavyovimiliki. Kwa hiyo watu wengine wanashawishika kujaribu kupita shortcut na kufanya kila namna na wao tu waweze kuwa na ndoto ile, au yani na wao pia waweze kuishi ndoto ile. Matokeo yake sasa matatizo mengi sana yanajitokeza, kwa sababu naweza nikakwambia jambo moja kwamba kwa uhakika kabisa wa 100% naweza kueleza kwamba mafanikio hayaigwi, na ukiiga basi inaweza kuwa ndio tiketi yako ya kukosa furaha ya kweli kwenye maisha yako kwa muda mrefu sana, kwa sababu kile ambacho umeamua kukifanya moja kwa moja hakikidhi haja au hakitii kiu yako kutoka moyoni kabisa kuhusu nini hasa wewe unataka. Kwa mafanikio kwa mtu mmoja inaweza kumaanisha kitu kingine kabisa kutokana na mtu mwingine anachofikiria. Kuna mafanikio ya kiafya, kwamba mtu akawa na afya nzuri, anaishi vizuri, haugui ovyo ovyo, yuko mtu tough, yuko strong.
Unaona, kwake hayo yakawa ni mafanikio makubwa sana. Na hii ni ya kuiangalia mara mbili kwa sababu health is the first wealth, kwamba afya ndio utajiri wa kwanza. Ukiwa na afya unaweza ukakamilisha mengi zaidi. Kuna wengi wameharibu afya zao wakijaribu kukimbiza mafanikio, kwamba mtu anakuwa hata halali usiku, kila usiku yeye anakesha tu, anakaa kwenye mazingira ambayo sio mazuri kwa sababu tu anatafuta hela. Anafanyaje? Mwisho wa siku pesa anaipata, afu siku anaipata tu pesa, afya yake inakuwa mbovu sana. Matokeo yake ni kwamba anaanza kutumia ile pesa karibu yote tena kutafuta afya. Kwa hiyo kuna mafanikio ya kiafya, lakini pia kuna mafanikio ya kiimani pia. Yaani ile mtu kuweza kuishi katika nafasi ambayo anakuwa ana uhuru wa kuabudu. Uhuru nafikiri wengi wanao, ila sasa sio wote wanaotumia. Yaani ile nafasi kwamba kuna mtu anakuwa, naweza kwa mfano Muislamu labda anatakiwa kuswali swala tano. Unaweza kuwa Muislamu una kila kitu, una pesa, una maisha mazuri, una good time, lakini wewe ni Muislamu na hauwezi kuswali swala tano. Yaani hauswali swala tano. Kwa hiyo chochote hicho nacho kinakunyima kupata mafanikio haya ya kiimani ambayo huenda yakawa yanamaanisha kitu kikubwa zaidi. Lakini once again I said, huenda mafanikio kwa mtu mwingine yasimaanishe kitu kingine kwa mwingine, lakini kuna vingine huenda ikawa inamaanisha ndio uhalisia, sawa? Kwa hiyo mafanikio ya kiimani kwamba unasikia mtu anakuambia, yani nimebadilika sana, miaka 5 iliyopita nilikuwa mtu wa ajabu sana, nilikuwa siwezi kuswali, nilikuwa naishi tu ninavyotaka mwenyewe, nilikuwa nafanya hivi nafanya hivi, mambo ya ajabu ajabu anataja, lakini anakuambia bana leo, lakini hizo ratiba zote nimeachana nazo, yani swala hainipiti, naishi hivi naishi hivi, nafanya mambo mazuri ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, na still naendelea kwa hustle, naendelea kutafuta hela kama kawaida, asimdhulumu mtu, naishi hivi. Kwa hiyo hayo pia yanaweza ni yakawa ni mafanikio. Lakini kikubwa ni kwamba je, unachokifanya kinakidhi haja au tuseme kinatiki kiu yako kutoka moyoni haswa juu ya swali la nini hasa wewe unataka? Kwa hiyo mimi narudisha swali hili kwako muda huu kwamba je, kwako wewe unayesikiliza sasa hivi, mafanikio kwako ni nini? Tenga muda kila siku, kaa zako dakika 10, 15, asubuhi labda mapema kabla siku haijachangamka sana, au usiku ukiwa unaenda kulala wakati umesha retire, umeweka kila kitu, umezima simu, angalia TV, umezima taa, umetulia zako kitandani pale. Hebu tumia kale kamuda ka kutafuta usingizi, kuwaza pia, kujitafuta. Huu ni muda wa kujifanyia interview wewe mwenyewe. Mimi ni nani, nataka nini? Nini mafanikio kwangu mimi? Kitu gani nikiwa nacho mimi nitaona kama nimefanikiwa? Jiulize sana, jiulize maswali mengi, yote possible jiulize, na majibu yote utakayoyapata ya rekodi sehemu, yaandike sehemu. Afu endelea kujiuliza hivyo kila siku mpaka utafikia wakati utaanza kuona uhalisia katika ile list uliyotengeneza, utaanza kukiona kitu kimojawapo ambacho ndicho haswa mafanikio kwako wewe. Na niamini mimi, ukishakijua kitu hicho, ukaamua kukifuatilia kitu hicho, itakuwa rahisi sana kuzibia masikio na kufungia makelele yote ya dunia inayopiga. Utakuwa una focus kwenye kitu chako kile, as long as unakifanya na kinakamilika kwako, hiyo itakuletea furaha kubwa sana kwenye maisha yako, kwa sababu utakuwa umefanikiwa. Mimi naitwa Ezden Jumanne na kutakia mafanikio. Usiache kushare ujumbe huu kwa mtu mwingine tena, na kama ni kwenye YouTube yangu ya Success Path Network, tafadhali hakikisha una subscribe na share linki hii kwa watu wengine. Pia niandikie hapo chini kwenye comments kitu gani umejifunza kwenye somo hili la leo. Bye bye.